Naitwa Flaviana Joel, mwanamke mwenye umri wa miaka 28.
Okay.
Nilibahatika kuolewa miaka 10 iliyopita nikiwa bado msichana mbichi katika umri wa miaka 18 tu. Niliolewa na mume wangu kipenzi Ibrahim au Ibra kama mwenyewe alivyozoea kumuita, ambaye alikuwa akifanya kazi kwenye benki moja maarufu, sitahitaja jina kwa sababu maalum, iliyopo hapa jijini Dar es Salaam. Kabla Ibra hajanioa, tulidumu kwenye uchumba kwa kipindi cha takribani mwaka mmoja hivi. Kipindi hicho nikiwa nasoma chuo kimoja cha uhasibu kilichopo hapa jijini Dar es Salaam. Nikiwa ndo kwanza nimeanza mwaka wa kwanza. Baada ya ndoa, mimi na Ibra tulihamia Mbezi Beach kwenye nyumba yetu ambako tuliishi pamoja mpaka tulipokuja kutengana kwa sababu ambazo ndizo hasa zilizonifanya nitafute nafasi hii ya kutubu hadharani na kukiri kwa kinywa changu yote niliyowahi kuyafanya. Nimesukumwa kuja kusimulia mkasa wangu huu kwa sababu nataka watu wajifunze kupitia mimi, maisha yangu mimi na Ibra. Najisikia aibu sana, but najikaza tu kwa sababu nataka wanawake wenzangu waelewe kilichonitokea na kamwe wasifuate njia kama ambazo mimi nilipitia. Pia nataka iwe funzo kwa wanaume, hasa wale ambao wapo ndani ya ndoa. Nasikitika kwamba nilikuwa kikwazo kikubwa katika maisha ya Ibra, mwanaume ambaye nilitokea kumpenda kwa moyo wangu wote, lakini kwa sababu ya mapungufu ya kibinadamu ambayo nitaelezea, nikageuka na kuwa mwiba mkali kwenye maisha yake. Nisema tangu awali na nitaendelea kusema kwamba sijawahi kutokea kumpenda mwanaume kama nilivyompenda Ibra. Ila hata sielewi ni kitu gani kilichosababisha yote yatokee. Najisikia uchungu sana ndani ya moyo wangu, hasa nikiwatazama wanangu Joeli, James na Mahiza ambao bado walikuwa wakihitaji malezi ya baba na mama. Lakini kwa kukosa akili kwa mama yao leo wanateseka mno. Siwezi kumlaumu Ibra kwa sababu alijitahidi kwa kadri ya uwezo wake kufanya yale ambayo wanaume wanapaswa kuyafanya katika ndoa. Ingawa pia alikuwa na udhaifu mkubwa ambao ndio ulisababisha leo nipate nguvu ya kuja kutubu hadharani na kuwa sauti ya wengine ambao waume zao wana matatizo kama alokuwa nao mume wangu Ibra, lakini hawana pa kuyasema. Naamini kutubu kwangu na kueleza ukweli wa kila kitu kwenye maisha yangu kutakuwa chachu ya mabadiliko katika nyumba nyingi na utaokoa ndoa nyingi. Ukimya unaua. Ukimya unaua. Naamini kuna wanawake wengi sana ambao wanakufa taratibu kwa sababu hawataki kuyasema matatizo ya ndoa zao hadharani. Matokeo yake wanazalisha matatizo mengine kwa wanaume zao ambao mwisho wake ni kama huu ulionitokea. Kama kujiua isingekuwa dhambi, hakika ningekatisha maisha yangu. Lakini naogopa nitakachokutana nacho siku ya Kiyama. Naamini kwa kuyasimulia haya angalau kidogo nitapunguza mzigo unaonielemea ndani ya nafsi yangu. Naomba radhi kwa wote nilioumizwa na matendo yangu na mtakaoumizwa na ushuhuda huu, hasa kipenzi changu Ibra. Watu wote wanaotufahamu na kubwa zaidi kwa mama yangu ambaye matendo yangu yamefanya adharaulike na kila mtu, kwani inaonekana alishindwa kunilea katika maadili mema. Pia naomba Mungu anisamehe na nitaendelea kumlilia kila siku kama nilivyofundishwa na mtumishi wangu Mchungaji Mwakatobe ambaye ndiye aliyeniongoza katika sala na toba. Ilikuwa ni asubuhi yenye mvua kubwa Ambayo ilisababisha hali ya taharuki kwa wakazi wengi wa jiji la Dar es Salaam. Tulikuwa tukitegemea usafiri wa daladala. Nakumbuka vizuri ilikuwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 4. Naikumbuka vizuri tarehe hii kwa sababu ambayo baadaye nitaielezea. Nilikuwa nimebeba begi langu begani na kujikunyata pembeni ya kituo cha daladala cha Morocco kwenye makutano ya barabara za Ali Hassan Mwinyi na Old Bagamoyo Road hivi. Sasa hivi inaitwa Mwai Kibaki Road.
Yeah, inaitwa Mwai Kibaki Road.
Okay. Nilikuwa nikisubiri usafiri wa kuelekea chuo Posta. Daladala siku hiyo zilikuwa na tabu sana kwa sababu ya hali ya hewa iliyosababishwa na foleni kubwa karibu kwenye barabara zote za jiji la Dar es Salaam. Kama ujuavyo jiji la Dar, mvua ikinyesha kidogo tu basi barabarani hakupitiki kutokana na foleni. Ilikuja daladala ya kwanza iliyokuwa inaelekea Posta, lakini ilikuwa imejaa mno kiasi cha watu wengi kuwa wananing'inia mpaka mlangoni. Nikashindwa kupanda. Ikaja ya pili na ikiwa katika hali hiyo hiyo. Ikanibidi niendelee kusubiri. Mvua nayo ilikuwa inaendelea kunyesha. Safari hii ikiambatana na upepo ulisababisha watu wote tulikuwa tumejibanza pale kituoni kuanza kuloa. Nitamani kurudi nyumbani kwani ukiachilia mbali kero ya mvua, muda ulikuwa umeenda sana. Nikiwa najishauri cha kufanya, gari dogo aina ya Toyota Carina ilikuja na kusimama pale kituoni. Jirani kabisa na pale nilipokuwa nimesimama. Kioo cha upande wa kushoto kikashushwa, kisha tukamsikia dereva akituambia kuwa kama kuna wanaoenda Posta anataka kuwabeba watu wanne tu kwa sababu daladala zinasumbua. Mimi nilikuwa wa kwanza kulifikia gari hilo dogo lakini zuri. Nikawahi kufungua mlango na mbele ya kujitoma ndani. Abiria wengine wengi wakafuata na kuanza kugombania, lakini kwa sababu gari ilikuwa na uwezo wa kubeba abiria wanne tu, watatu nyuma na mmoja mbele, ilibidi wengine wabaki. Nilijiona kuwa bahati kubwa, nikamgeukia dereva na kumsabai nikimshukuru kwa msaada wake. Abiria wengine nao walifanya hivyo hivyo. Akaondoa gari na safari ya kuelekea Posta ikaanza. Kwa kuwa sote tulikuwa tumeloa, hakuna alikuwa na stori na mwenzake. Kila mmoja akawa anajifuta maji. Safari iliendelea taratibu kutokana na foleni, na baada ya muda mrefu hatimaye tulifika Posta. Kila mmoja alifungua nauli na kutaka kumpa dereva, lakini mwenyewe alikataa na kutuambia kuwa ametusaidia tu, kwa hiyo tusimpe. Tulimshukuru sana. Sote tukashuka, na kila mmoja akaendelea na 50 zake. Baada ya gari kuondoka, nilikumbuka kuwa nilikuwa nimesahau begi langu lenye madaftari, vitabu na vifaa vyangu vingine vya kusomea. Nilijikuta nikichanganyikiwa ghafla. Nikawa najilaumu kwa uzembe niliofanya. Ilibidi nianze kulifukuzia lile gari kwa nyuma, lakini tayari ilikuwa nimechelewa. Nilijichanganya na magari mengine, hali iliyonipa wakati mgumu kulitambua, kwani kulikuwa na magari mengine aina ya Carina na Posta, tena yote yakiwa yanafanana. Nilitoa simu yangu mfukoni, lakini nilishindwa kuitumia kwa sababu sikuwa nikizijua namba za dereva. Nikajikuta nikiishiwa nguvu kabisa. Safari yangu yote haikuwa na maana tena kwa sababu nisingeweza kwenda chuo nikiwa sina vifaa vya kusomea. Kwa kuwa bado mvua ilikuwa ikimwagika, nilisogea kwenye korido ndefu ya Posta mpya.